Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 13 ya mwezi huu wa pili mwaka 2023. Neno la Mwenyezi Mungu la leo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ile ya kwanza hadi ya 15 na ya 25. Ni habari ya familia ya ndugu Adam na mke wake Hawa ambao walipata watoto wawili. Mkubwa alikuwa anaitwa Kaini na mdogo alikuwa anaitwa Abeli. Hawa walienda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Walipoenda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, Kaini kwa kupitia kazi yake ya ukulima alitoa yale mazao ambayo yapo katika viwango vya chini, mazao mabovu mabovu yale ambayo hayakuwa na thamani, akampelekea Mwenyezi Mungu. Lakini Abeli yeye akachukua wale wanyama wazuri akampelekea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akambariki. Ndio maana neno linasema kwamba Bwana akamtakabali Abeli, lakini Kaini hakuweza kupata baraka hiyo. Matokeo ya hao watu wawili kuweza kutoa sadaka ilikuwa ni hivi. Huyu Abeli aliishi maisha ya furaha na Mwenyezi Mungu akambariki. Na huyu ambaye hakutoa sadaka nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu akawa ni mtu, Kaini akawa ni mtu wa ghadhabu, uso wake ukawa umekunjamana, akawa ni mtu wa hasira. Hadi Bwana akamuuliza akasema kwamba kwa nini unakuwa mtu wa ghadhabu? Akamwambia, tenda vyema. Katika swala zima la maisha ya kawaida watu wamegawanyika katika sehemu hizi mbili. Wale wanaotoa sadaka, yani wao muda wote ni kujitoa tu, na ndivyo ilivyo Mwenyezi Mungu hadi asili yake ni mtoaji. Wanatoa, si watu wa kujibakiza, wanatoa muda wao kwa ajili ya watu wengine, wanatoa walivyokuwa navyo kwa ajili ya watu wengine. Na kundi jingine la pili la watu ambao hata ufanyeje hawezi kutoa kwa viwango vile. Na hao watu sasa utawaona katika swala zima la maisha. Ukiona mtu mwenye ghadhabu tu, mtu sura yake imekunjamana, mtu hafanyi vizuri katika safari ya maisha yake, utambue huyu mtu yeye si mtoaji wa sadaka, ni mwizi katika swala zima la sadaka ya Mwenyezi Mungu. Na ukimwona mtu ambaye uso wake mkunjufu, ana furaha, ana maisha ya amani, awe nacho, ana furaha tu, utambue huyu mtu ni mtoaji, anajitoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa tabia ya watu ambao si watoaji, ghadhabu, kukunjamana kwa sura na kutofanya vizuri, huwa inawapelekea roho ya mauaji. Kaini roho ya uuaji kaingia ndani mwake, akamchukua ndugu yake, akamwalika waende shambani. Kufika pale akamuua. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Akamwambia, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Alijibu kwa jeuri, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mwenyezi Mungu alimpatia adhabu kali sana. Adhabu ya kwanza alimwambia kwamba kwa sababu umemwaga damu ya ndugu yako kutoka katika mikono yako, utakapoilima ardhi haitakuletea mazao. Utakapoweza kuijenga nyumba hutakuwa na ile nguvu ya kuweza kukaa katika nyumba yako. Na popote pale utakapoenda watu wakikuona watatambua kabisa kama wewe ni muuaji, watakuua. Huyu Abeli alipiga kelele na Mwenyezi Mungu akamuondolea hiyo adhabu fulani, lakini nyingine zikabaki pale pale. Hadi sasa wale watu wote ambao katika safari ya maisha wamemwaga damu wanakumbwa na kitu kama hicho hicho. Hawana baraka katika ardhi. Kila kitu wakifanya katika ardhi akiwapatia mazao. Kuna baadhi ya watu ambao walimwaga damu za ndugu zao, za watoto wao, wakiwa katika maeneo mbalimbali, labda alikuwa anasoma akatoa mimba akamuua. Kila akipata kazi, akipata tu mshahara, mikosi inamwandama katika safari ya maisha yake. Na kuna watu unakuta wamejenga nyumba zao nzuri, zina kila kitu, lakini hawakai katika nyumba zao. Yuko radhi ang'atwe na mbu huko, hakai katika nyumba yake. Kwenye nyumba yake analala masaa 4 3 kwa gharama zote. Na hata baadaye ya safari yote ya maisha yake yote aliyokuwa nayo, yupo katika mahangaiko. Akirudi baada ya kuja kustaafu ni ugonjwa tu, magonjwa haya, muda mwingi anashinda tu hospitalini na baadaye anapelekwa kaburini.
Sasa nini madhara ya kumwaga damu? Ndio vitu kama laana zinavyokuja kizazi na kizazi. Mwenyezi Mungu huwa anatoa nafasi nyingine ya toba katika safari ya maisha yetu. Mungu akujalie katika safari ya maisha yako usiwe mchoyo wa sadaka, itakupelekea ufanye mambo mabaya sana kama ya Kaini. Roho ya Kaini isiingie katika maisha yako, bali roho ya Abeli iwe ndani ya maisha yako. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.